Nimepata bahati kutembelea kwa Nasoro, huyu ni mchimbaji wa kati. Kulia kwangu umeona hili ni eneo kubwa ambalo hapa dhahabu inapatikana kwa kiasi kikubwa, lakini hapa mbele yangu pia ni sehemu ambayo ni shimo la kuingia ndani kwenda kutoa dhahabu. Hii kazi inafanywa na Mtanzania mzalendo kabisa wa hapa hapa. Yeye alichukua fursa hii na yeye hapa amewapa nafasi fursa wakazi wa eneo hili, na kukumbusha dhahabu sio kwapa, madini sio kwapa, upatikanaji wake ni elimu tosha kwa wewe Mtanzania ambaye unatamani kujiingiza kwenye biashara hii ya madini. Hapa hili ni shimo sasa mojawapo ambapo dhahabu mwamba unakwenda kupasuliwa chini kwenda kupata dhahabu. Ungana na mimi, njoo. Hii yote ni kilele, hii yote ni kilele kuelekea katika shamra shamra za wiki za madini hapa Geita. Tunaposema hili ni shimo, njoo unionyeshe. Hili sasa ni shimo ambapo mchimbaji atalazimika kuingia hapa kwa kutumia hii ngazi. Mchimbaji analazimika kuingia hapa kupitia hii ngazi. Akishafika hapa anakaa kwenye hichi kitako, anaingia ngazi ya chini. Unakwenda kwenye mwamba chini. Mwamba chini utakwambia madini yapo baada ya kupata kipimo. Madini yapo, hayapo, dhahabu ipo, haipo, inapatikana kwa uwezo gani, gredi gani? Unajua huku chini ninapoelekea mimi. Nawakumbusha tu kuelekea kwenye wiki ya maadhimisho ya madini hapa Geita, ambapo Mheshimiwa Biteko, naibu waziri mkuu, atayafungua, kisha atafungwa tarehe 13 na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Ungana na mimi kuijua historia ya upatikanaji wa madini hapa Geita. Ndivyo ilivyo. Bwana, maji mmeshatokea chini eh?
Maji?
Maji ya kunywa.
Yamo humo humo.
Yamo eh?
Maji yamo.
Hapa unakwenda chini zaidi kutokana na suti nilovaa na joto nilokuwa nalo.
Ndio.
Siwezi kwenda mbali zaidi. Niwaambie tu madini sio kwapa. Madini sio kwapa. Upatikanaji wake wa madini lazima tuweke heshima. Na hii ndio picha tunawapata, tunaambiwa kuwa uyaone. Vijana acheni kelele mjini. Pole madini. Unaweza ukaipasua hata suti yenyewe. Tarehe 13 kwenye kilele cha maadhimisho ya madini hapa Geita, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan tutaungana naye. Hawa vijana wa Kitanzania njoo. Huyu ni kijana wa Kitanzania, huyu kijana wa Kitanzania, kijana wa Kitanzania. Hawa wote wamepata ajira katika mgodi huu wa hapa Geita. Kuwa na mimi DC Mwijaku mwanzo mpaka mwisho kuijua historia hii ya upatikanaji madini. Stakeholders wote mnaalikwa kuhudhuria maonyesho haya hapa Geita. Ni nafasi yako ya kukutana na competitors au kukutana na connection ambazo zinaweza kuletea tija kwenye kazi zako. Hala!